Serikali ya kitaifa chini ya Wizara ya Elimu inalenga kubaini shule za wasichana zitakazonufaika na mradi wa kuimarisha masomo ya sayansi na hesabu katika shule hizo. Hii ikiwa njia ya kuboresha masomo haya na kuongeza idadi ya wanafunzi wanaosomea taaluma za sayansi na ile ya teknolojia katika vyuo vikuu.
Strengthen the education of our children, especially our daughters, in the sciences. Because when you look at the numbers that we admit in the universities, 78% of the students we have enrolled in our universities are in the arts and social sciences. And we want to change that situation because for us to be able to achieve Vision 2030, we must train people in the group of subjects we call STEM: science, technology, engineering, and mathematics.
Akizungumza katika kaunti ya Nyamira, waziri wa elimu Fred Matiang'i alidokeza kuwa mpango huo unalenga kuzingatia uendelevu na kuenziwa kwa masomo hayo shuleni na wanafunzi wa kike.
Numbers of girls in those particular subjects, I said, are fewer than the numbers of boys. That's why girls' schools are becoming very important to us. We want to ensure that we encourage the girls' schools.
Miongoni mwa shule za wasichana zilizochaguliwa katika kaunti ya Nyamira ni Sironga na Tombe, huku katika kaunti ya Kisii shule ya Itibo ikiteuliwa. Mbali na kuimarisha weledi wa walimu wanaotoa masomo hayo, vifaa vya kutumika katika mafunzo hayo yataboreshwa pia. Eunice Omolo, QTV.